Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Naam, mpenzi mtazamaji wetu wa Vumbua TV, usahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Ya, kama unavyojua ligi kuu ya Tanzania bara, ligi ya Tanzania inazidi kushika kasi, wanakuambia Simba Sports Club ndo hivyo, yuko kileleni akiwa na pointi zake alizojikusanyia za kutosha, kwani mpaka hivi sasa ana pointi kijiji, kwani kila mechi ameweza kushinda. Wengine ndo hivyo tena wanazidi kufuatia. Timu ya wananchi Yanga ndo hivyo tena, na yenyewe bado inaendelea kupambana japo kwa mwendo wa kusuasua ambao kiukweli wanasema inahitaji kujikomaza zaidi ili iweze kufikia level ambazo ipo Simba Sports Club ya Dar es Salaam na timu zingine ambazo kiukweli zimepambana. Sasa kwa habari tulizonazo, baada ya kuonekana kabisa kwamba safu ya ushambuliaji ya timu ya Yanga Africans, yani tunazungumzia timu ya wananchi, kama unavyojua hivi sasa ni kwamba ushindi wao unakuwa kama tia maji tia maji, magoli yao mengi yanakuwa hayaeleweki eleweki, na kama ni ushindi huwa haujawahi kuzidi goli 1-0, na goli lenyewe mara nyingi linakuwa na utata utata jinsi lilivyotokea. Naam, hizo habari zimeonyesha kutowafurahisha sana wapenzi na fans wengi wa timu ya Yanga na sponsors wote wanaoidhamini timu ya Yanga, kwani wanasema Yanga ni brand kubwa, Yanga ni timu kubwa ya wananchi ambayo kiukweli inahitaji kuwa na matokeo mazuri uwanjani ili kuweza kutengeneza brand yake. Akiongelea hilo, msemaji afisa habari wa timu ya Yanga tunazungumzia Antonio Nugaz, ameweza kusema kabisa na kuweka wazi kwamba lebo ya Yanga. Naam, wanakuambia Antonio Nugaz aliweza kusema kwamba Yanga ni timu kubwa ambayo kiukweli inahitaji kupata matokeo ili iweze kusababisha kusema furaha kwa fansi wake au mashabiki wake wanaoisapoti timu hiyo ya Yanga African Sports Club ya Dar es Salaam Tanzania. Sasa kwa habari tulizonazo ni kwamba Yanga imeenda kupiga kambi katika nchi ya Zambia. Wanakuambia katika nchi ya Zambia kwenda katika timu ya Nkana FC ambako imeonekana kabisa ndio sehemu ambayo ni kituo kikuu cha kuzalisha wachezaji wazuri ambao wanaweza kufanya makubwa. Kama unavyokumbuka, Nkana FC ndiko alikotokea mchezaji mzuri kama Clatous Chota Chama, na wachezaji wengi wa timu ya taifa ya Zambia wanakipiga katika timu ya Nkana FC ya Zambia. Sasa kule Zambia kuna striker ambaye kiukweli alitajwa tajwa sana katika majira ya kiangazi ya usajili ya timu ya Yanga na timu nyingi za Tanzania, lakini haikufanikiwa kufanyika hivyo. Lakini kwa sasa anakuambia Yanga wanarudisha majeshi katika timu hiyo ya Nkana FC ili kuweza kupata saini ya mshambuliaji matata na hatari katika timu ya taifa ya Zambia ambaye anaitwa Ronard Kampamba au maarufu kwa jina la Sate Sate. Naam, kwa habari tulizonazo kutoka huko nchini Zambia ni kwamba sasa yapo mazungumzo mezani kuhusu ukamilisho wa usajili wa mchezaji huyo ambaye anaitwa Ronard Kampamba au maarufu kama Sate Sate, kuhakikisha kabisa kwamba anatia maguu katika timu ya Yanga Africans, timu ya Yanga Africans. Kama unavyojua Yanga ina washambuliaji kama David Moringa na washambuliaji wengine kama Patrice Sibomana, lakini wameonesha kabisa kutokuwa na muunganiko mzuri wa kuweza kutupia nyavuni, na kwa kasi ambayo Simba inaionyesha imezidi kuiogopesha timu ya Yanga msimu huu, na hivyo mpaka kuifanya Yanga iwe katika mkao wa kula au mkao mzuri, kwani kama haitoweza kusajili mastraika wa kutosha msimu huu, basi inaweza ikajikuta iko katika nafasi za chini katika ligi kuu ya Tanzania bara. Usisahau kusubscribe Vumbua TV.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.